Hussein, ya Hussein, Hussein, ya Hussein, Hussein, ya Hussein, Hussein, ya Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. Samahati Doktor, sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Khutuwatun nahwa al-Husayn. Tumezungumzia hatua tatu mpaka jana. Hatua ya kwanza ni al-maarifa, tumjue Imam Hussein ni nani tukitaka kumwendea. Hatua ya pili ni hubbul Hussein alayhi salam, ni kumpenda. Hatua ya tatu ni al-ittiba'u wa taa, ni kumfuata na kumtii, kwa sababu katika Uislamu mapenzi hayabaki kwenye hisia, ni lazima yateremke katika nyendo na katika harakati zetu. Hatua ya nne ni tawalli al-Husayn wal-intimau ila khatihi. Baada ya kuwa tushamjua, tushamsoma, tukamfahamu kila mmoja kwa uwezo wa ufahamu wake ni nani al-Imamu al-Husayn, na kupitia ufahamu tukaweza kubuni mapenzi, na kila mmoja kwa kiwango cha mapenzi, kwa sababu haya mambo kama wanavyosema hayalingani, kila mtu na uwezo wake na kila mtu kwa chombo chake. Inna hadhihi alquluba awiya. Na baadaye tukajizowezesha baada ya kumpenda, kumuigiza na kumfuata. Wakati tunapokuwa twamfuata al-Imamu al-Hussein, tunatakikana sasa tusonge katika hatua ya nne, tusonge mbele. Lakini kabla hatujasonga katika hii hatua ya nne, pana haja sana kutofautisha baina ya kumfuata na kumtii mtu na baina ya kumtawalisha na kujiunga na khati yake. Si kila tunayemfuata Tuna imani na yeye katika kila jambo. Jana nimetoa mifano kwamba suala la kufuata katika maisha ya mwanadamu na wenye akili ni jambo la kawaida. Wewe unaweza kuenda kwa daktari kwa sababu wewe ni mgonjwa na ukamwelezea ugonjwa wako, na baadaye akakukagua, akakupima, akakupa mwongozo katika kujitibu ugonjwa wako. Sawa, mwongozo ule uko katika janibul fi'li, yani upande wa kufanya, ama uko katika janibu atark, upande wa kuepuka na kuwata. Tena atakwambia kula dawa hii kwa mpangilio huu. Hiyo ndio maana ya fi'l, kufanya. Na pia atakwambia usitumie chakula fulani, usile kitu fulani, usifanye jambo fulani. Hiyo ndio janibu atark, yani amr na nahi. Na wewe kwa sababu una imani ya yule daktari kwamba anao ujuzi katika ikhtisasi yake na habari ulizonazo pale mtaani ama pale mjini kupitia tajruba za watu wengi waliokwenda kumjaribu kupata matibabu, ashatibu watu kadhaa, ashafanya operation kadhaa zikafaulu. Zote hizi zinajenga kwako imani ya kufuata mwongozo wake. Lakini ukitaamali katika hii mifano pana tofauti. Inawezekana yule daktari si dini yako, inawezekana yule daktari si madhehebu yako, inawezekana yule daktari hamwamini kamwe Mungu, lakini ana ubinadamu wake katika kazi yake. Inawezekana yule daktari ana uaminifu na ubinadamu kwa kadri ya ile kazi yake, lakini katika maisha yake mengine yote hako sawa. Unaweza ukampata ni mlevi, unaweza ukampata ana matendo fulani ambayo hayahusiki na kazi yake wala hayachangii katika kutathmini udaktari wake. Akija kwenye udaktari wake huja na ubinadamu wake na uaminifu wake. Kwani kuna watu wangapi ni walevi lakini waaminifu? Kuna watu wangapi ni wazinifu lakini ikija katika muamala wa kibiashara ni nani? Ni waaminifu. Sasa wewe unasema unamfuata yule daktari lakini humtawalishi. Sasa tunapozungumza Ahlul Bait bishaklin am na tunapomzungumza Imam Hussein alayhi salam bishaklin khas, katika imani iliyobuniwa kama nitakavyokuja kueleza baadhi ya dalili, masala hayapo peke yake kwenye kuwafuata, kwamba maimamu wametuambia tuswali, tutaswali. Maimamu wametuambia mathalan aina fulani ya samaki ni haramu, hatutakula. Maimamu mathalan wametuambia kuswali kutawadha ni aina fulani, tutatawadha. Kuwafuata maimamu kwa kadri hii hakuna tofauti na kumfuata daktari ama kumfuata injinia anapokupa mwongozo wa majengo ama kumfuata lawyer anapokupa mwongozo wa kikanuni ama mwingine yoyote mwenye ikhtisas ambaye anakupa mwongozo katika ikhtisasi yake. Ndio nikasema hatua ya jana na ya leo zote zinamaanisha kumfuata, lakini katika kule kufuata hii hatua ya leo inaenda kwa kina zaidi ndani, na hii ndio maana moja ya wilaya. Wilaya kwa maana fupi ni kuchukua maamuzi yako Hisia zako, fikra zako ukamkabidhi yule uliyemtawalisha juu ya nafsi yako, akawa yeye ndiyo kontrola wa kila kitu chako. Wewe unapokwenda kwa daktari hukumtawalisha nafsi yako, umetaka ushauri na uongozi katika jambo fulani katika maisha yako, katika sehemu ndogo tu, 1% tu pengine katika maisha yako, katika hali ya ugonjwa wako. Na hata katika ile hali ya ugonjwa ni katika ikhtisasi yake, pengine ikitoka unaenda kwa daktari mwingine, pengine yeye ni daktari wa watoto ama yeye ni daktari wa masikio, hahusiki na masala ya matumbo. Kwa hivyo ikivuka mwongozo wake, ikhtisasi yake, wewe wafanya nini? Waachana na yeye, wenda kwa mtu mwingine. Na hapa ndipo utakuja kuona aya ya Qur'ani inavyotwambia katika Suratul Ahzab aya ya 6, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana aulawia, yani utawala wake juu ya nafsi za waumini uko mbele zaidi kuliko wao wenyewe kuwa na uamuzi wa nafsi zao, sio mwingine. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuumba wewe mwanadamu amekutofautisha na viumbe wengine, amekupa maamuzi juu ya nafsi yako. Kuna baadhi ya maamuzi umepewa juu ya nafsi yako, wewe ndio unaoamua, lakini yeye Allah uko juu ya maamuzi yako. Kuna wakati anaweza kukwambia kitu ufanye kinyume na maamuzi yako, na ni lazima umsikize. Na mwenye haki ya hiyo peke yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndio inaitwa alwilayatu dhatiya, yani anayostahiki wilaya kwa mwanadamu ya kumkontroli nafsi yake, ya kukwambia usisimame sasa hivi, ya kukwambia kaa, mimi nataka ukae, ya kukwambia usilale, ya kukwambia tumbo linataka chakula lakini mimi nataka usile leo. Saum. Anayo wilaya hiyo ni Mwenyezi Mungu. Innama waliyukumullah. Asli, kwa sababu man malaka shay'an, kuna kaida ya kifiqhi inasema man malaka shay'an malaka tasarrufa bihi, anaimiliki kitu ndio anaimiliki haki ya kutasarraf nacho, anaimiliki. Huwezi kuwa na haku tasarruf kama hujafanya nini? Hujakimiliki. Hiki kitu ni changu, hii simu ni yangu, nimeimiliki mimi, nina haki ya kutasarrafu na hii simu vile ninavyotaka. Naweza kuiuza, naweza kupeana zawadi, naweza kusema sitaki tena tu, nimeiacha. Huru ana huru tasarruf. Kwa nini? Manshau, chanzo cha uhuru wangu wa kutasarraf na hiki ni nini? Ni almulkia, ni umilikaji wa hichi kitu. Sasa alipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo Malikul Mulk, alipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo Khaliq, aliyeumba ndiye anayemiliki, ndiyo kilio chake. Kwa hivyo yeye dhatian hataki kupewa na mtu, hataki kongamano tupitishe kwamba sasa huyu ndiye mtawala wetu. Hataki kura apewe utawala, kwa sababu utawala wake unatokamana na dhati yake. Kama ilmu yake hafundishwi, kama kudra yake hapewi, kama uhai wake hapewi, vile vile utawala wake kwa ulimwengu hapewi na mtu. Na hiyo ndio maana fupi ya hii istilahi ya kielimu inayosemwa alwilayatu adhatiya.
Utawala wa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu yoyote atakayekuwa ni alwilayatul jaaliya, ni wa kupewa. Mwenyezi Mungu anatuambia innama waliyukumullah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya sifa zake hakutaka kabisa kushirikiana na ziumbe zake, hakuwapa nafasi ya kushirikiana naye. Lakini kuna baadhi ya sifa zake amewaingiza kati viumbe vyake, akawapa sulta kwa kiwango fulani kidogo, kwa malengo na kwa hikma ya kuendesha maisha ya mwanadamu, kama vile haqu tashri'i wa haqu taqnin, haki ya kuweka sharia na haki ya kuweka kanuni. Ni kama haki ya wilaya, inatokamana bali inazaliwa na wilaya. Anaye mwenye haki ya kukuwekea wewe kanuni, kukutasarraf maisha yako, kukuambia hili linafaa kufanywa, hili halifai kufanywa, ni ule anayemiliki nafsi yako, na ni Mungu peke yake mwenye haki hiyo. Lakini yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyingi zimezungumzwa kwenye ilmu al-kalam, siwezi kuzileta hapa, amewaweka mitumi wake, akawapa nafasi kupitia mwongozo wake kwamba wao maneno yao pia yatakuwa ni sharia, yatakuwa ni kanuni. Ndio akatwambia ma atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kisha akatuwekea kwamba lakini yule nitakaye kumpa haki hii ya kuweka sharia, kwa sababu sharia ni mwongozo wangu ambao una uhakika wa kukufikisha katika malengo, ni lazima kuwe na nyongeza ya kumlinda. Na hapa ndipo kunapokuja isma. Tukitaka kuizungumza tu kwa dalili za kiakili, kwa sababu haiwezekani ziwe sharia mara leo inafaa, mara leo haifai, mara tumegundua kumbe ilikuwa sivyo, mara hata leo hao wanaosema wamekusanyika watu 300 wenye akili, walio na uzoefu wakatunga sharia. Kila siku tunaona sharia zile zinarudi kumdhuru mwanadamu, na wenyewe wanakuja kukiri kwamba sisi tumekosea, kwa sababu wana mahdudiyatul ilm. Tatizo liko hapa. Tatizo mwanadamu namna atakavyokusoma, namna atakavyokuwa na akili, akili yake, elimu yake, fikra zake hazioni mambo kwa angle zote. Hii ndio tatizo. Wewe unapoona wewe waona kwa upande huu peke yake, na ndio utaona maneno haya nimeyazungumza juzi katika baadhi ya khutba Lamu, katika mafunzo makubwa yaliyoko katika kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam na Khudhur. Kile kisa kina mafunzo mengi sana ndani, mengi sana. Lau utataka kukizungumza kinataka mihadhara pengine 20 30 ukichambue. Moja katika funzo muhimu katika kiswa kile ni kuoneshwa Nabii Musa kwamba mambo unavyoyaona kwa angoli yako sio siku zote yako hivyo. Sisi hupenda kuingia kwenye details ambazo hazituhusu, tukasahau ile falsafa ya kijumla ya ziswa za Qur'ani na mifano, tukaingia. Mimi huambia kila siku nataka kujua ule mti alioambiwa Adam asile ulikuwa ni mwembe, ni miraa, ni nini. Details hizo hazitusaidii kitu. Mungu mwenyewe kama ingekuwa zinahitajika angetueleza ni mkunazi, ni mwembe, ni nini. Anataka kutuonesha mapambano baina ya mwanadamu na Ibilisi. Hilo ndilo somo, na vipi Ibilisi anaweza kupenyeza kumpotosha mwanadamu. Sasa suala liko hapa, Yoyote katika sisi akiwekwa katika nafasi ya Nabii Musa, sisi tushakiona kile kiswa chote, lakini hebu tukianze mwanzo kama hatujaona mwisho. Tumeona kwa angoli ile ile tu. Watu wamewasaidia, mumefika kwenye bahari munataka kuvuka, wamekuja watu tabia mzuri, wakarimu, wanapenda kusaidia watu. Mumeomba lifti kwa lugha za kileo, wamewapatia lifti. Ukifika katikati ya bahari walitoboa wewe. Wewe ukiwekwa nafasi hiyo utasemaje? Udhalimu mkubwa huo. Ama nimekosea? Hii ni dhulma. Laqad jita shay'an, na ndio Nabii Musa aliposema. Kidogo tusimameni hapa, ndipo mtaka muwe na hadhari. Baadhi ya mambo katika huu ulimwengu mnapoyahukumu mkasema hapa Mungu amefanya udhalimu, wewe umeyaona kwa angol zake zote mpaka ukajiweka katika nafasi ya kumhukumu Mungu ni mwadilifu ama si mwadilifu. Khudhri peke yake Nabii Musa, mwanadamu kama yeye, alikosea katika kumhukumu uadilifu wake na udhalimu wake. Khudhri akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kisha angalia, akatoa ta'lil. Khudhri amempa ta'lil, amwambia Nabii Musa, sikulaumu. Shida iko wapi? Imenitoka kwenye kitwa aya. Alam aqul laka innaka lan tastati'a wa kaifa ile ma lam tuhit bihi ilma au khubra. Vipi utaweza kuyahukumu mambo maadamu hujayazunguka? Ahata ni kuzunguka, hujayazunguka kwa angol zake zote. Wewe umeyaona huku mwanzo, lakini uliyaona ule upande wa pili, tukifika kutakuwaje? Kwamba wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mimi niliwasaidia siku ile, sikuwadhuru. Ile jahazi wangeikosa yote, ingekwenda mzima upande ule wa pili, lakini mimi nimetoboa kidogo. Mfalme alipoona ila ile alisema hii jahazi siitaki, ikabaki kwa wenyewe. Sasa mimi nimemhudumia yule ama nimemdhulumu? Na hii ndio maana ukisikia ilmu ya Mwenyezi Mungu ni muhitun bikulli shay'in ilma. Maana ya ihata ni kwamba Mwenyezi Mungu yuwayaona mambo kwa angol zake zote, jana yake na kesho yake na matokeo yake na kulia kwake na kushoto kwake, kila kitu. Wewe utasema nilifanya mradi fulani, baada ya miaka 10 sema lau nilijua singeufanya hivi ndivyoufanya, kwa sababu hukutarajia matokeo yale na hukuyajua matokeo yale. Sasa haki ya kuweka sharia ni ya yule ambaye ana ihata bikulli shay'in ilma, lakini kwa sababu sheria, maudhui kidogo yana undani leo, mtanisamehe kidogo, kwa sababu sharia si wino katika karatasi, si nadharia katika vitabu vya filosofi. Sharia ni nyendo zinazotakikana ziishwi katika jamii ya mwanadamu, azione mifano yake kabla ya kusomewa wino wake. Ilibidi kuwe na qudwatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi, yani kuwe na mtu anaitekeleza ile sharia kwa kiwango cha juu kinachotakikana, ili watu waseme linawezekana kuwa. Kwa nini linawezekana? Mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya? Mbona Imam Ali alaihi salam alifanya? Mbona Imam Hussein alaihi salam alifanya? Na kwa kuwa Mungu hana mwili, si mwanadamu, haiwezekani kuteremka mbele yetu akatabik sharia tukimuona anavoswali, tukimuona anavofunga. Ilibidi atutagulie viumbe ambao watakuwa ni namudhaj, ni sample takatifu iliyo bora. Inna Allaha astafa Adama, mpaka endelea mpaka mwisho. Aliwatagua hawa wawe watakuwa ni kuiakilisha sharia kimatendo.
Khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli. Lakini watu hawa wakati wanapokuwa wameletwa ni kielelezo na ni kiigizo na ndio sampuli bora, makosa yoyote yatakao kutoka kwao yaweza kuathiri mwenendo wote wa kisharia. Hapa akili na hukumu ni lazima wawe maasumin ili kupatikane usalama wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa kuwa Qur'ani ama sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ndio sharia ya mwisho, hakuna sharia anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, ni khatamun nabiyyin wal mursalin. Ili sharia hii iweze kudumu kwa miaka na miaka, kwa mamia ya miaka na maelfu ya miaka, ilibidi iletwe bila ya kuingizwa sana katika tafasil, katika details, kwa sababu tafasil ni mambo ambayo yabadilika kila baada ya muda. Na ndio utakuta Qur'ani zaidi imeshughulikia wanazoziita kulliyat, misingi mikubwa ya sharia. Mitumi ama Mtumi sallallahu alayhi wa sallam kazi yake moja kubwa ni kubaini tafasil, namna ya utekelezaji, litubayina linnas ma unzila ilayhi. Haikuwa dauri lake ni dauri kama wanavyosema baadhi ya ulama, ni dauri taasisi, yani kwamba yeye ndo mwekaji sharia, yeye ni mbainishaji sharia katika juziyati zinazojitokeza kila siku. Na ilipokuwa Uislamu haukupangwa kuishi miaka 100 wala miaka 60 wala miaka 30. Napenda muziunganishe hizi mukaddimat. Na kwa kuwa mtumi ni wa mwisho, wilaya ya kupewa aliopewa mtumi kuendeleza kupambanua sharia ilibidi itafutiwe suluhisho mbadala. Mtumi hakuna tena, lakini haimaanishi kwamba mtumi hakuna tena, mwenye kufanya kazi hii pia hakuna tena. Na hapa ndipo madkhal muhimu tukizungumza na wenzetu kuhusu nadharia ya imama na khilafa yataka intaliq katika ususi hizi, si masala ya kuongoza jeshi wala kuankuliwa president. Mara nyingi fikra ya khilafa imewekeza zaidi katika masala ya kisulta, ni nani akae kwenye kiti. Na kwa sababu hiyo ndo unakuja kujikuta maswali, mbona hakupigana, mbona sijui alifanya kadhaa. Haya yote ni maswali yajengwa kwamba tunapigania sulta, na masala kwa maimamu hayakuwa ni sulta, hata wali atakaye kutawali. Masala kwa maimamu ya kwanza kabla ya sulta ni almarjaiya diniya walwilaya. Wilaya kwa maana hii, mtu ambaye atakuwa ana tasarruf kwa nafsi yako zaidi yako wewe mwenyewe. Ndipo Mwenyezi Mungu atuambia innama waliyukumul, hiyo wilaya dhatia nafikiri tumeielewa. Kisha kwa sababu nilizoieleza, wa rasulu, akaingizwa na mtume akapewa wilaya. Kisha kwa sababu nilozieleza kwamba ni risala ya mwisho inaendelea, walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un, kama huwa ma'ruf kwamba hadhihi al-aya nazalat fi amiri al-mu'minina Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wilaya hii iliendelea kutembea kwa maimamu.
Na kuna hadithi tungu mzima ithna ashara imama, ithna ashara waliya, pia imekuja sigha ya wali, ithna ashara khalifa. Lakini msamiati bora kwetu sisi kwa itikadi yetu, nazungumza na kila mtu atupe nafasi, kila mtu kujieleza itikadi yake, sio? Kwetu sisi neno bora ni wilaya kuliko khilafa na hata kuliko imama. Juzi juzi nilikuwa Nairobi kwenye hafla ya Ghadir, kukaja profesa mmoja mwanamke, Profesa Fatimi kutoka Jamhuri ya Islamia. Katika wale wahadhiri, yeye alikuwa ni mmoja katika wahadhiri. Ukweli wa mambo, mimi ni mdogo sana katika ilmu, lakini katika kufuatilia kwangu kuifasiri ile aya ya ayuha nabii, sema ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik wa in lam taf'al, alikuja akaifasiri hii aya, mimi nikaiona kwa mtazamo mwingine, na kwa ajili ya faida napenda nishirikiane na nyinyi pia kidogo mambo haya. Alianza na suala hili, alisema khilafa na imama hazifikii wilaya. Kisha akauliza, hebu isomeni hii aya katika kuambiwa Bwana Mtume fikisha, afikishe nini? Ameambiwa siku ile, balligh ma unzila ilaika, suteka atbai ahli albayt, yani ni wilaya ya amiri almu'minin. Balligh ma unzila ilaika min rabbi, kama hukufikisha hii wilaya, fama ballaghta, akasema risalatahu, sio risalataka. Hapa pana maana tofauti. Kama angesema fama ballaghta risalataka, ingekuwa sheria ya Mtume Muhammad haikukamilishwa. Lakini risalatahu, yani min Adama ila Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yani risalatullahi yote katika ardhi haikufanyiwa kazi, kwa sababu ukisema risalataka itakuwa ni arrisalatul khasa bi Muhammad, lakini ukisema risalatahu, yani risalatullah, risalatullah ni ipi? Si ya Muhammad peke yake, si ya Ibrahim peke yake, si ya Musa peke yake, ni risalatullahi kulliha fil ardh. Na ndipo hapo utakuja kufahamu unaposema assalamu alayka ya waritha Adama sifwatillah, assalamu alayka ya waritha Nuhin nabiyillah. Iangalie wilaya inavyoteremka hiyo. Assalamu alayka ya waritha Ibrahima khalilillah, assalamu alayka ya waritha Musa kalimillah, assalamu alayka ya waritha Isa ruhillah, assalamu alayka ya waritha Muhammadin habibillah, assalamu alayka ya ibna Muhammadin al-Mustafa, assalamu alayka ya ibna Ali al-Murtada. Yani ile tasalsul ya wilaya imekuja mpaka ikafika kwa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna ziara imepokewa na Sheikh Tusi rahmatullahi ta'ala alayh katika kitabu chake kinachoitwa Misbahul Mutahajjid, ziara ya Imam Hussein. Pia nitaka kuwasomea baadhi ya makati ya hii ziara, lakini kipande kimoja tu ndio kinachotuhusu. Assalamu ala al-Husayn al-madhlumi shahid, assalamu ala asiri al-kurubati wa qatilil abarati, Allahumma inni ashhadu annahu waliyuka. Sikiliza hiyo, Allahumma inni ashhadu annahu waliyuka wabnu waliyika wa safiyuka wabnu safiyika alfaizu bikaramatik Akramtahu bishahada wa habautahu bisaada wajtabaitahu bitibi lwilada wajaaltahu sayyidan min assada wa qaidan min alqada wa dhaidan min aldhada wa a'taitahu mawaritha alanbiya. Hapa baada ya mukaddima ndefu, zile zipande za nyuma sitazifasiri, zitatuchelewesha. Lakini baada ya kumweleza yeye ni wali, ni ibnul wali, mwisho akamwambia wa a'taitahu, wewe umempatia al-Imamu al-Hussein mawarithal anbiya, mirathi zote za mitume. Hii ndio wilaya, na hapa ndipo tunapokuja hata kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Jana tulisema mapenzi, wanaowapenda muhibuna Ahlul Bait ni kullul muslimin, tumesema isipokuwa wale wachache ambao hawahesabiwi, lakini sio wote ni atba'u Ahlul Bait. Na atba'u Ahlul Bait pia ni pote kubwa, lakini sio wote ni muwaluna li Ahlul Bait. Na ndio utakuja kuziona baadhi ya riwaya zikitueleza daraja za nani, za Shi'atu Ahlul Bait tofauti. Kuna watu walikuwa wamefikia hadi imamu akizungumza hajamaliza yashatekeleza, hana maswali mbele ya imamu, hakuna limadha, kwa nini waniambia nifanye hivi? Fanya fanya. Watu waliokuweko Siffin katika jeshi la Imam Ali alayhi salam wote walikuwa ni atbaa, lakini ulipotokea mtihani wa kuinuliwa misahafu ilibainika baina al-atba' wal-muwalin. Walidanganywa na Qur'ani, waliinuliwa Qur'ani wakaona Uislamu kwa upande ule, wakasahau Aliyun ma'al haqi wal haqqu ma'a Ali, wakasahau innahu waliyu kulli mu'minin wa mu'mina, wakasahau alastu aula min almu'minina bi anfusihim qalu bala qala man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Allah. Ndipo pale Imam Ali alayhi salam, kuna baadhi ya riwaya amepokewa kwamba sisi tuna watu, ni Imam Ali ama ni mmoja katika maimamu, sisi tuna watu lau tutawanwesha asali hawawezi kutupenda, na kuna watu lau tutawakatakata miili yao wataendelea kutupenda. Kisa maarufu cha yule aliyopelekwa kwa imam kuhukumiwa kwamba ni sariq. Imamu akasimamisha mahakama, akaamrisha akatwe mkono. Akakatwa mkono, akatoka kwenye mahakama amebeba mkono wake, damu zinaturuzika. Aadai wakataka kuchukua nafasi ya kuchochea, wakamwambia haya, huyo unayempenda amekufanyaje? Akawajibu kwamba mimi mahaba yake yamezidi katika moyo wangu. Kwa sababu yeye alikuwa amekabidhi nafsi yake kwa nani? Kwa Imam Ali alayhi salam. Mmoja alikuwa ni Malikul Ashtar, katika watu waliopata shahada kutoka kwa Imam Ali alayhi salam, muhuri ni Malikul Ashtar. Alipoulizwa kaifa Malikul Ashtar ilaika, kwako wewe Imam Ali, Malikul Ashtar wamweka katika kiwango gani? Akajibu majibu mazito sana, akasema kana li kama kuntu li rasulillah, Malik alikuwa kwangu kama mimi nilivyokuwa kwa Mtume. Mtume akiniambia simama na simama, akiniambia kaa na kaa, tembea tembea, rudi rudi, pigana pigana, teremka pambana na huyu, fanya. Yani hakuna upinzani, hakuna suala, hakuna chochote. Sisi ni sami'na wa ata'na, na ndivyo Malik alivyo kwangu. Kana li kama kuntu li rasulillah. Hii ndio wilaya tunataka tuifikie.
Ambapo minal asaf mara nyingi mimi narudia pale pale, mijadala mingi inayoendelea ya kuzozana inatukosesha nafasi ya kujilelea nafsi zetu sisi katika lile tunaloliamini, kwa sababu wilaya ina matunda makubwa katika maisha yetu, ina matunda makubwa sana katika maisha yetu ya duniani na ya akhira. Nguzo ya madhhab ni wilaya, na wilaya yateremka mpaka katika maisha yetu ya kila siku. Juzi niliwasomea makta ya khutba ya Nana Fatima Zahra alayha salam, Allahumma salli ala Muhammad, aliposema wa imamatana, katika baadhi ya riwayati pia amepokewa Imam Ali, wa wilayatana nidhaman lilmilla, wilaya yetu na imama yetu ndio inauleta nidhamu katika maisha. Maisha yetu yanabaki katika nidhamu kwa kadri tunavyokuwa karibu na nini? Na wilaya. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Baada ya kupata wilaya, tunaenda kwenye kipande cha pili cha muhadhara yetu. Nimesema ni tawalli al-Hussein wal intimau ila khatti. Leo kuna kitu huitwa intimaa. Kwa mfano, tukitaka kupiga mifano midogo, ingawa hii mifano haielezi kihakika pale ninapotaka, lakini inatusaidia katika kuleta katika fikra. Katika nchi zetu Afrika ama East Africa ama Kenya zaidi na Tanzania, kuna vyama vya siasa na kuna watu wanajinasibisha na hizi zama. Mfano unasema mimi ni chama fulani, mimi ni mrengo fulani wa kisiasa. Ile huitwa intima. Ana antami, yani mimi najinasibisha na watu hawa, mimi niko katika grupu hili, mimi niko katika mrengo huu, na wanajivunia katika intimai ile, na wanawajibika na yanayotakikana na mrengo ule mpaka katika mavazi yao. Sijui mtaelewa vizuri sana. Mpaka rangi inakuwa ni utambulisho wa mrengo wako. Nafikiri tukubaliana mpaka hapa. Hii inaitwa intima. Na intima watu wanatofautiana. Kuna watu wanasema ukinikata mimi, sitaki kutaja majina ya zama ukinikata mimi damu yangu itatoka ya nini? Chama fulani. Yani huyo anataka kuonesha kwamba yeye ni mutafani fil intima. Sasa wilaya ikishakujengwa katika maisha yetu inatupeleka kwenye hatua ya pili, na tawalla al-Hussein. Basi natawalla, nakul al-Hussein lahu alwilayatu alaina an nantami ila khatti al-Hussein, ni tujiunge na mrengo wa Imam Hussein. Na katika kujiunga na mrengo wake, yani tujue malengo yake, barnamiji yake, mwongozo wake, alivyotaka katika kuiongoza thaura ya Karbala, alitaka kutengeneza jamii yenye misingi gani? Kwa sababu pale Karbala palikuwa na mirengo mingapi? Miwili. Kulikuwa na Shi'atu Bani Sufyan, kama mwenyewe alivyowaita, ya Shi'ata Bani Sufyan. Kulikuwa na Shi'atu Bani Sufyan, ni mrengo, ni chama, kina malengo, kina katiba, kina barnamij, kina wanasema kauli mbiu, kila kitu. Na upande huu wa pili kulikuwa na nani? Shi'atul Hussein, walikuwa 73 Au 75 au 78, idadi sio muhimu, lakini kulikuwa na barnamiji kubwa kabisa. Katika kitu nimeona vitabu viwili vitatu kwa kadri ya uwezo wangu, sijui kama kumeandikwa zaidi, na kwa muda mrefu niko mbali na maktaba za Kiislamu. Mara nyingine unapata kitabu kishapitiwa na miaka 10. Lakini nimewahi kusoma baadhi ya wanazuoni wasema pana haja ya kuandikwa kisa kamili cha Karbala kwa mwandiko mpya, lakini mwandiko ambao utakusanya kwanza zile hutuba zote alizozizungumza Imam Hussein kutoka alipoanza safari yake Madina, kila alilozungumza sawa katika watu kwa jumla au hata katika baadhi ya mijadala yeye na watu maalumu kama kina Zuhair Ibn al-Qain walipokuwa wajadiliana, zikusanywe kwanza zote. Zipo vitabu zinaitwa Ar-Rasail Husainia ama Al-Khutabul Husainia. Bado baada ya kukusanywa zipawe tartibun maudhui, ziwekwe kwa mpangilio wa kimaudhui, yani mtazamo wa Imam Hussein kuhusu utawala ziwekwe pamoja, mtazamo wa Imam Hussein kuhusu uadilifu na vipi utafikiwa uadilifu, haki ikoje na watu hujitoleaje, na barnamiji yake yote iwekwe kwa mpangilio kama mpangilio wa katiba ambao itaonesha hunu ndio muongozo wa thaura ya Imam Hussein alayhi salam katika Karbala. Sijui, kwa sababu Arabu wanasema adamul wujdani la yadullu ala adamil wujud, kutoona kitu wewe haimaanishi hakipo. Mara nyingi sisi tunafanya macho yetu ndio kipimo cha kuwepo na kutowepo, na macho yetu yaweza yasione 10% ya yale ambayo yapo. Kwa hiyo ni muhimu useme mimi sijaona, si useme hakuna. Kuna maulamai wakubwa walifikia hadi wakasema hadithi fulani hakuna, wakatolewa hii ipo. Kunatakikana. Sasa nirudi kwenye mada al-intimau ila al-Husain, au kwa lugha nyingine annakuna husainiyin. Jina letu tujiite hivyo. Ndio hii sasa tunajiita sisi ni nani? Husainiyin. Au tunaposema al-Husainu yajma'una, Husaini anatuweka pamoja, yani anatufanya sisi ni mrengo mmoja, sisi ni kundi moja, sisi ni chama kimoja. Hiki chama miondoko yake ni ipi? Nguo nyeusi inaweza kuwa ni alama, kama nilivyowaambia, hata vyama vina rangi, lakini rangi ni kitu kidogo katika kuelezea barnamiji ya chama. Kauli mbiu inaweza kuwa ipo, sawa ni labbaika ya Hussein, ama ni haihata minna dhilla, ama ni mfano wa hizo, ikawa ndio kauli mbiu yetu ya Husainiyin. Lakini miondoko yetu ya kimaisha ikoje baada ya kauli mbiu na baada ya rangi ya chama hiki? Kwa sababu zama ziko na philosophy, ziko na ideology, zinaongoza maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kisiasa, maisha yetu ya kijamii. Hussein anatuongoza vipi katika maisha yetu ya kila leo? Na hususa ikiwa huyu tunayemzungumza si kiongozi wa kawaida, ni kiongozi ambao ana wilaya juu yetu, ana haku tasarruf juu yetu min anfusina, kuliko nafsi zetu. Hapa ndipo tunapokuja kuishi kwamba katika mrengo huu ukitaka kujiunga ni kufanya bidii, kitu cha kwanza inavyowezekana kuwa mbali na ufisadi. Ameyatangaza wazi yeye mwenyewe, ukitaka kuja kwangu, yeye hakuanza na ithbat, ameanza na nafi, kama manhaji ya Qur'ani. Qur'ani haikuthibitisha Mungu mwanzo, mwanzo imekataa masanamu na shirki, imenena faman yakfur bitaghut, kisha wayu'min billah. Haikunena faman yu'min Billah wa yakfur bitaghut. Hata shahada unaanza na la ilaha, mwanzo unaanza na kukanusha na kukataa, kisha unathibitisha illa Allah. Imam Hussein, angalia hii, inni lam akhruj, hakunena inna ma kharajtu mwanzo, amenena inni lam akhruj asharan, ama inasomwa ashiran, zote mbili, ima kwa ismu fa'il ama kwa masdar. Inni lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan. Hakuna fujo. Fujo inamaanisha nini? Hakuna faudha. Mapinduzi si faudha. Mapinduzi si kila mtu kujifanyia atakalo. Mapinduzi ni barnamiji yenye mikakati inayotembea kwenye steji baada ya steji, inaongozwa na bongo ambalo linalojua kukadir uwezo wa waliomo kwenye safu yake, hali halisi ilivyo, nguvu za upande wa pili, na mengi yanayozungumzwa katika masala ya takwimu. Kwa hivyo hakuna fujo, hakuna kunyakua. Kama leo tunasikitika leo kuona kwetu Kenya kila kukitangazwa maandamano bila ya kujihusisha kwenye mrengo, unasikia supermarket kadhaa zimeporwa, maduka kadhaa yameporwa, magari sijui yamewashwa moto. Hii sio thaura. Thaura haikuja kuleta faudha. Kisha akanena wa innama kharajtu litalabil islahi fi ummati jaddi, barnamiji hiyo. Lengo kubwa ni islah. Chini ya islah una break zile wanaziita malengo madogo, ni inma kharajtu li talabi lislahi fi ummati jaddi uridu sasa an amura bil al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar wa kadhalika, na method. Hakutosheka, wa asira bisirati jaddi wa abi Ali, mwenendo ni ule ule wa Bwana Mtumi na ule ule wa Imam Ali alayhi salam. Sasa ukitaka kujiunga na mrengo huu, nafunga maneno yangu leo katika wilaya, Imam Hussein atangaza bitaqatul hawiya. Si chama pia kuna kadi ya kujiunga? Si unajaza fomu? Si unapewa kitambulisho chako? Kitambulisho cha Imam Hussein cha kuingia kuwa katika Husainiyun ni alhaq. Faman qabilani biqabuli lhaqi fallahu aula bilhaq wa man radda alayya hadha asbir hatta yahkum Allahu bainana wa baina alqaum wallahu khairul hakimin. Alhaq, kwa kipimo unachokuwa karibu na haki ndicho kipimo unachokuwa karibu na wilaya. Aliyun ma'al haqi. Kwa hivyo iliyopo haki yupo nani? Yupo Ali. Na kusipokuwa na haki yupo Ali? Hayupo. Kwa hivyo wewe ukimtaka Ali ni uende kwenye nini? Kwenye haki. Huo ndio mlango wa kukuingiza. Na haya yataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumpa wilaya Amirul Mu'minin alayhi salam aliomba dua. Aliomba dua akasema, Allahu mawali man wala wa adi man ada wansur man nasara wakhdhul man khadhal. Na sisi tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu. Ndipo pale inapofika siku ya Ghadir tunasemaje? Alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina biwilayati amiril mu'minin. Si rahisi. Na sio tu tumuombe wilaya, wa an yuthabbitana. Wa an yuthabbitana, kwa sababu dunia hii ya kutingisha ndugu yangu. Wapo walikuwa karibu na maimamu wakapata misukosuko kidogo wakafanya nini? Wakatoka. Na wapo watu walikuwa mbali na maimamu, baina lailatin wa dhuhaha, wakaingia katika madhallatil wilaya. Ghariba ajibe. Haizungumziwi ni miaka mingapi ulikuwa. Kuna watu wameingia kwenye wilaya kwa masaa peke yake, yani bainahu wa baina almauti saat, baina yake na mauti ni masaa tu.
Ikamfinika yeye wilayatu amiril mu'minin na wilayatu ahlil bait. Na mmoja ni Al-Hur. Al-Hur aliyekuwa komanda mkubwa, alikuwa akihesabiwa kwa 1000 faris, ndiye aliyetumwa kikosi cha kwanza cha wale wa mafarasi 1000 kwenda kumsindikiza Imam Hussein na kumkingiwiza. Kazi yake aliyepewa, hakikisha hakuingia kwenye miji, kwa sababu huyu kila akiingia kwenye mji anafanya nini? Anachemsha watu. Sasa ni kumbakisha katika majangwa. Kikawa kikosi cha Hur kinamfuata Imam Hussein asiingie kwenye miji, na ndio kikamshindikiza mpaka kikamfikisha wapi? Karbala. Akawa hapo kutoka walipofika Karbala mpaka Yaumul Ashir, mpaka sasa vita vitaanza sasa. Na Hur ndio anaotegemewa mmoja katika waliokuwa karibu na Hur, wasema sijawahipo kushiriki kwenye vita na Hur nikamuona na chembe ya hofu, na amepambana na majeshi ya kisawasawa hata watu 70, majeshi ya kisawasawa, anahesabiwa peke yake anaweza kupigana na watu 1000. Lakini asema mara nimemuona anababaika, hababaika, ameanza hofu. Na maneno nikiwasomea huyo amwambia katika maneno, mimi sijawahi kukuona wewe uko hivyo, sijawahi kabisa ya Hur. Hal takhaf? Akamwambia la, ana mimi siogopi, mimi niko kwenye niqash amiq na nafsi yangu. Angalia, nuru ya wilaya imeanza kupenyeza, imezalisha swali tu, shaka. Niko katika mjadala na nafsi yangu, najiuliza, ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Hiyo ni taufiki. Haangalia upande wa pili kabla sijarudi kwa Hur. Umar ibn Saad ibn Abi Waqas amemuona Imam Hussein ni nani, amjua Imam Hussein ni nani. Imam amuita Umar, shida ni nini? Amwambia shamba yangu na nyumba yangu. Imam amwambia mimi nitakujengea nyumba, njoo kwangu. Nitakupatia shamba, njoo kwangu. Sijui watafanya kadha. Kila sababu anayepewa anazusha sababu nyingine, ndio mpaka mwisho akamfanyia istihzai Imam Hussein, akamwambia fi shairi kifaya, yani mkate wa mofa unatosha. Kisha mwenyewe akaimba mashairi kwamba mimi najua kumuua Imam Hussein, wa fi qatlihi an-nar allati dunaha hijab, lakini wa mulku rai qurratu aini, kwa sababu alikuwa ameahidiwa atapewa utawala wa mji wa Rai. Sasa yeye anajitauza baina ya moto kumuua Imam Hussein na baina ya kupata utawala wa Rai. Asema mimi najua fi qatli al-Husaini narun, lakini mulku rai qurratu aini, mimi naenda huku. Lakini mtazame Hur, ameahidiwa kila kitu. Komanda asema ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Mara si mara aonekana amempiga mbati farasi wake, anakimbilia kwenye jeshi la Imam Hussein na akimkhutubu al-Imam al-Hussein akimwambia, ya Aba Abdillah, mimi nina toba kwako, mimi nitapata toba kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya riwayat zasema dharaba farasahu qasidan ila al-Hussein wa yaduhu ala rasihi, akampiga farasi wake akielekea kwa Imam Hussein na mkono uko juu ya kichwa akisema, Allahumma ilaika anabtu fatub alayya faqad ar'abtu quluba awliyaik. Angalia wilaya hiyo, amwambie Mwenyezi Mungu, nimerudi kwako, natubia, mimi nimefanya dhambi kubwa, nimewatisha, nimetia hofu kwenye nyoyo za mawalii wako.
Faqad ar'abtu quluba awliyaika wa aulada binti nabiyik ju'iltu fidaka ya ibna rasulillah, ju'iltu fidaka ya ibna rasulillah. Je, mimi nitapata toba? Imam Hussein amwambia naam, Mwenyezi Mungu atakutubia fi dunya wal akhirah. Ndipo akamwambia basi nipa idhni ili nithibitishe wilaya yangu ya masaa, damu yangu ndio iwe damu ya mwanzo kumwagika mbele yako kawali. Akateremka akawa yuwapigana, hawamwezi, mpaka kukatoka oda atumiwe kikosi kikubwa na mishale wamtangilie, wakawa wampiga mishale mpaka farasi wake akadungwa kwa mishale, akakosa nguvu, akaanguka farasi. Akasimama akawa yuqatilu rajilan, anapigana akitembea kwa miguu mpaka wakakosa nguvu, wakamwangusha. Ndivyo akamuita ya Aba Abdillah, akamuita walii wake. Ndipo Imam Hussein alayhi salam alipokwenda kumweka katika mapaja yake, damu inamshuka katika kichwa chake, na huku Imam Hussein anampapasa kichwa akimwambia anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, anta hurrun fi dunya wal akhirah, wewe hakika ni hur, mamako alikuita wewe, umetokamana na kizazi, japokuwa ulitukuliwa katika haya mawimbi, lakini nafsi ilibaki safi. Ilipopata mtingishiko wa tauba haikushawiria, haikuchelewa, ilirudi moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, wewe ni huru. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin.
من عاشورا